Mara nyingi nchi za Kiarabu hizi uwe makini kweli kweli kwenye kucheza, kwa sababu wenzetu yani mpira kwao imekuwa ni ajira kubwa kuliko hata sisi. Kwa hiyo ukifanya kosa moja tu wamekuweka. Mimi nilikuwa naona matokeo mawili kwetu sisi angekuwa bora zaidi. Tukisema tushambulie tunaweza tukajilipua vibaya afu mwisho wa siku tukapata aibu. Yaani kama kufungwa tusifungwe zaidi ya goli tatu, yani mbili kushuka chini, kwa sababu hapa Lupaso tuna uwezo wa kutingisha tukapata matokeo zaidi ya goli mbili.
Okay.
Lakini kutoa suluhu, yani labda bila bila hivi kidogo kwetu inaweza kawa nzuri zaidi. Kwa hiyo vitu hivi viwili inatakiwa, lakini kama tutashinda, Allahu ya'lam, si ndio tunapenda hivi.
Okay. Okay. Simba hii wanasema lazima tuvuke au wanasema kwamba lazima mvuke kwenda hatua ya nusu fainali na kuendelea huko hatua ya fainali. Pengine Simba hii unaiona ikifanya hivyo kutokana na wapinzani wenu mnawafuata.
Chenye ulazima duniani kufa. Chenye ulazima duniani kufa, lakini sio kushinda, sio kufungwa, sio kusuruhu, sio kuoa, sio kuolewa, sio, yani vitu vingine kula yote sio lazima. Lazima kufa tu. Kwa hiyo tusiseme lazima kuvuka. Yani sisi tucheze vile mwalimu alivyotuelekeza. Na kuna kipindi ujue kwenye mpira unaweza ukacheza, yani kile ulichokifanya wakati mwingine, yani labda yale maelekezo ya mwalimu mpaka yamefeli. Basi tumia akili yako.
Okay. Bwana, tumetoka kutazama hapo mchezo wa Tabora dhidi ya Yanga. Timu yote inayocheza na Yanga sasa hivi mara baada ya dakika 90 kuna vibonzo vinatokea kwenye mitandao ya kijamii huko. Bora bwana wangekimbia kama walivyofanya Simba bwana. Pengine wewe unakuwa na maoni gani kuhusiana na hili? Mlikimbia bwana tarehe 19 tarehe 8 hivi.
Unaweza ukachukulia kwetu tumekimbia, lakini ukachukulia vitu vingi. Unajua nchi yetu hii bwana ina usiasa mwingi sana kwenye mpira. Mimi kuna vitu viwili ambavyo vyote navichukulia makosa katika hizi timu. Ilikuwa sababu gani Yanga kuwazuia Simba wasiingie uwanjani? Tungeingia uwanjani fresh. Lakini siamini naye sisi eti dakika 15 au 20 ndo zifanye yani labda tumefanya mazoezi karibia msimu mzima. Dakika 10, dakika 15 tufanye tusicheze. Kulikuwa na uoga ndani yake. Kwani kulikuwa na kitu ndani yake.
Mlikuwa mnaogopa.
Kulikuwa na kitu ndani yake. Sema viongozi hawezi kusema wazi, unajua ile ni taasisi. Yani sawa kama labda nchi. Nchi inaweza kafanya jambo ambalo kidogo sio fresh, hasa hawezi tu rais akakurupuka akasema sijui ya lazima ndio maana unashikishwa katiba, msaafu au Biblia, unaapa usitoe siri.
Okay.
Kwa hiyo kuna siri ndani yake. Sasa sisi washabiki tulikuwa huku ambao tuelewi. Sisi tunasema tu bwana mlituonea hatujaingia uwanjani, lakini tukumbuke Taifa Stars juzi tu tumecheza na Morocco. Tumezuiwa hatujacheza mazoezi. Sasa mbona tukugoma huko kwa watu wenye kujua sheria zao? Sisi tunaita usiasa Simba na Yanga tunagoma kwa sababu baba tunamuweza. Yani unajua ukimweza sana mzazi wako, kuna siku haulali nyumbani, baba anachukulia poa. Anakuja anakuta na simu kubwa, mtoto wa kike anachukulia poa. Kwa hiyo ndio hii TFF sisi tushachukulia poa na bodi ya ligi. Na bodi ya ligi na TFF wao si wakubwa, lakini wao ni wadogo kwetu sisi. Yani wakae watambue, wao wadogo kwetu sisi. Sisi tunawaendesha tunavyotaka sisi. Lakini ingekuwa tuendeshe tunavyotaka sisi, amini usiamini, yani wangekuwa wakali. Juzi tu hapa Al Ahly, sikapokonywa point. Sasa kwetu kuna mtu anaweza kusubutu hivi? Hawezi. Yani mimi nakwambia.
Bwana, ni kwa mara ya kwanza leo mshabiki wa Simba namsikia kwamba mliogopa ile mechi bwana.
Ndio mimi yani nasema hivi. Yani hawa wote waliogopana. Yanga waliogopa kwa nini, labda walikuwa na mambo yao binafsi ya mambo yetu haya. Lakini Simba nao waliogopa kwa sababu mwisho wa siku kwani hizo dakika 30 zilikuwa na nini sana? Yani lisali moja la kufanya mazoezi zilikuwa na nini sana mpaka tusiende kucheza? Alafu kingine hatuwahurumii mabosi.
Okay.
Yani mabosi wa mpira sio JSM wala sio Mohamed. Mabosi wa hizi timu ni washabiki. Mshabiki anatoka anaacha kazi zake. Unajua kuna mshabiki kazi yake anauza nyanya, vitunguu, yani genge ambalo kwa siku faida hata shilingi 20,000 haifiki. Lakini huyo anaungaunga, mwisho wa msimu ananunua jezi ya shilingi 70,000. Anakuja uwanjani. Mshabiki hana faida zaidi ya furaha, lakini mchezaji na viongozi wana faida zaidi ya hiyo. Kwa sababu gani? Mchezaji akicheza anapata afya. Hilo la kwanza. Anapata faida ya pesa. Hilo la pili. Umeona anajulikana sana. Lakini mshabiki kitu anachokipata kimoja tu, kwenda uwanjani kuburudisha moyo. Sasa wewe huyo kesho haumjali. Unakuja yani kirahisi rahisi tu unaahirisha mechi.
Kwa tatizo.
Kirahisi rahisi tu tunasema sisi hatuchezi. Yaani Simba wamewakosea adabu washabiki wao, Yanga wamewakosea adabu washabiki wao. Lakini bodi ya ligi wajitathmini. Kama bodi ya ligi mkubwa, Simba njoo ucheze. Yaani utake usitake njoo ucheze. Afu mambo mengine Yanga tutapa adhabu. Kwa sababu ukija kuangalia kama kweli Yanga alikosea, kuna zipo kanuni ilibidi wawazibu, lakini hiyo kanuni haipo. Yani Yanga kisheria ibidi wapigwe faini tu.
Basi na mbungi ilipigwa.
Basi mbungi lipigwe, hata wafungwa wakafungwa. Hey, yani mimi kuna vitu nashangaa.
Timu hizi zimeanzishwa miaka sijui mingapi huko nyuma. Yaani washafungana vifungo tena vya aibu, watu washakula goli 6, watu washakula goli 5. Unaogopa nini kucheza?
Bana, basi sawa, tutakutana mara baada ya dakika 90 kutamatika. Leo upo kwenye kibarua kizito sana.
Ya nipo katika kibarua kizito, lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu tufanye vizuri. Yaani hata kama tukushinda basi tung'ang'anie tushinde, lakini tusiweke akili zetu sana kwenye kushinda. Wenzetu wa hizo Middle East hizi timu za Kiarabu wana mbinu nyingi sana kwenye kupata ushindi. Kwa hiyo yani sisi tuzingatie sana hivyo vitu viwili. Kwetu sisi huku ndo tufunguke, lakini kwao kule kuna vitu tuvifanye. Yani kama kufungwa goli 2 kushuka chini au tutoe suluhu kidogo kwetu itatusaidia.
Bana, basi fresh.
Asante.